Ni mara ya pili sasa kunialika hapa. Nimefurahi, najua tuko pamoja na mnanijali, mnanithamini. Sasa kabla hata hili zoezi halijaendelea ambayo nimeitiwa hapa, naomba tu nitoe tu salamu kidogo za mheshimiwa diwani. Kanipigia hapo muda si mrefu, kasema anawapenda kwa sababu kwanza mmemjali, mmemkaribisha, lakini ameshindwa kuwasili, bado yuko na mkuu wa mkoa, wana ziara na mkuu wa mkoa, kwa hiyo hataweza kuhudhuria, lakini kasema yuko pamoja na nyie na ameniomba namba za katibu, mwenyekiti pamoja na mweka hazina, na amesema kutokana na hii hali pamoja na kuwa mhitaji na yeye anajua mpaka sasa hivi yuko pamoja na nyie, hakupenda kuangusha hata kidogo. Kwa hiyo anasema yeye kama yeye binafsi anaziomba hizo namba, atawasiliana na nyinyi hata siku za vikao zenu vingine vya kawaida mnaweza mkamhitaji akaja, lakini kaomba tu kwamba wasapoti kwa shilingi ya 200,000. Tuko pamoja, kwa sapoti kwa 100,000. 50 natoa keshi, 50 nyingine tutebiti online na kazi na hapa na 50 tu nimetembea nayo wanangu. Samahani sana lakini tuko pamoja. Baada ya kusema haya tusipoteze muda. Naona tumeshakaa na muda wenyewe ndio hivi, naona tuna watoto. Naomba tuendelee na hilo zoezi ambalo ninahitajiwa kufanya, naomba maelekezo. Asanteni sana.
Yuko hapa. Tunafurahi na mwenyekiti wetu namna hiyo. Wewe mwenyekiti, piga kelele kwa mwenyekiti wake. Tunajivunia tunaye mama. Wewe hakuna kama mama. Tunaye mama, tunacheza naye. Simba wa Yuda. Tuko sambamba na mwenyekiti wetu, tunatamba naye. Simba wa Yuda. Safi sana, safi sana. Basi taratibu kabisa tunamimina mezani tumimine.
Them no fit kill my vibe. Got here with no sacrifices. Everything was taken, still had to make it. Vibe killer, me I no go take shit. Vibe killer, bloody Samaritan, protect my energy from your bad aura.
Let's all celebrate and have a good time.
Wageni waalikwa, madaktari, karibuni. Karibuni wageni waalikwa, madaktari, tuje tucheze.
We gon' celebrate and have a good time.
Woo! Mambo ya kwaito. Twende. Twende kwenye kwaito moja na mbili. Twende kwaito. Mambo ya kwaito. Mambo ya kwaito. Hapana chezea kwaito. Wewe. Hapana chezea suti. We. Asante, asante, asante studio. Tujipigie makofi na vigelegele.
Majina naitwa Betha, ni mama wa mtoto mwenye changamoto, pia ni mgeni mwalikwa katika sherehe hii. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema hii na kibali ambacho amenipa kufika katika sherehe hii ya wanakikundi cha Umoja ni Nguvu. Ninawashukuru pia kwa niaba ya wenzangu wageni waalikwa, nina kila sababu ya kuwashukuru katika kikundi hiki chote ambacho mmeona thamani yetu. Hamkututenga, hamkutuacha peke yetu, mkaona tuwepo na sisi katika sherehe hii. Na sisi tunarudisha shukrani hizi kwenu. Mungu awabariki sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Kwa kweli mmegusa jamii kwa kila mmoja mmoja. Kwa upande wangu binafsi nimefurahi, mtoto wangu pia amefurahi pia, na kwa mama wenzangu nilikuwa nimekaa nao pale wamefurahia hii tendo ambalo mmelifanya kwa ajili ya kugusa jamii. Vipo vikundi vingi mbalimbali tunavifahamu, Lakini katika kikundi hichi mmekuwa mfano wa kuigwa, mmekuwa kielelezo. Kwa kweli tumefurahi, tumejisikia vizuri. Mungu awabariki sana. Sadaka mlizotoa hamjapoteza, kwa sababu mmelenga moja kwa moja kwenye mahitaji yetu, kwenye mahitaji ya watoto ambao wakati mwingine wanakuwa wamekataliwa, wakati mwingine watu wanatengwa na jamii, wanaume asilimia kubwa wanatukimbia, lakini nyie mmeona mtuunganishe pamoja, tukutane, tufurahi, tucheke, tule na kunywa. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi, wenzangu pia wamefurahi. Nimekuja tu hapa kuwakilisha. Mungu awabariki sana. Yaani hamjapoteza na mtabarikiwa mno, na kikundi kitaendelea kama mlivyo. Umoja ni nguvu, itakuwa nguvu kweli kweli, na ninajua mtashikamana. Na mimi pia nimependa tukija, jamani, mtupokee. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kusema, ila Mungu awazidishie pale mlipotoa, awazidishie hizo sadaka zenu. Amina.
Kwa majina anaitwa Andrew Steven. Steven ni mwenyekiti wa kikundi cha Umoja ni Nguvu. Tupo hapa leo hii kusherehekea miaka miwili ya kikundi chetu cha Umoja ni Nguvu. Dhumuni au lengo la kikundi chetu ni kusaidiana sisi wana kikundi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kuigusa jamii moja kwa moja. Kikundi chetu kinapatikana Makongo Juu, Mageuzio. Tupo wanachama 45, wanawake 35 na wanaume 10. Kama nilivyokwisha kuzungumza kwamba kikundi chetu ni kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kugusa jamii. Tumeanzia kufanya usafi kwenye zahanati yetu ya Makongo CCM kama sehemu ya kugusa jamii, lakini pia leo tumetoa sadaka au msaada kwa wahitaji ambao tuliwaalika hapa kusherehekea sherehe hii pamoja na sisi, na tukaona ni vizuri tukawasaidia kidogo ambacho tumejaliwa na Mungu. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba tunao mpango wa kugusa jamii, kutembelea kwenye mahospitali, kutoa huduma ya kutoa msaada wa damu salama, pia kutembelea wagonjwa, kutembelea wafungwa, kuigusa jamii kwa nyanja zote mbalimbali. Nadhani katika mafanikio hakukosi changamoto. Changamoto inayotukabili sisi kama kikundi cha Umoja ni Nguvu, kwanza ni jengo la kukutania au ofisi za kikundi, kitendo ambacho kinatufanya sisi tunakutana kwa shida, lakini ni matumaini yetu kwamba Mungu atatusaidia, tutapata sehemu salama ya kukutania. Na pia tuna changamoto ya mahema kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Kwa mfano kipindi cha jua kali kuweka kivuli, na kipindi cha mvua kuweka kama kinga au kizuizi kwa ajili ya mvua. Na pia tuna malengo ya kuwa na bajaji, pikipiki kwa ajili ya kutoa ajira kwa vijana. Kumuunga Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutoa ajira kwa vijana, kwa sababu ajira, vijana wanahitaji ajira. Ukiwa na bajaji, ukiwa na pikipiki, ni kwamba unasaidia vijana. Tunajisaidia sisi katika kikundi, lakini tunaisaidia jamii na vijana kwa ujumla. Mengine ni kwamba tunawakaribisha wote ambao wanahitaji kujiunga na kikundi chetu. Tunapatikana Makongo CCM, Makongo Mageuzio. Makongo Mageuzio ndipo tunapopatikana kikundi chetu cha Umoja ni Nguvu.
Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi cha Umoja ni Nguvu. Siku ya leo tumeweza kukusanyika kutimiza miaka 2 ya kikundi chetu. Pia tumeamua kuigusa jamii kwa namna ya tofauti, hasa tumeenda kufanya usafi katika zahanati yetu ya Makongo Juu. Pia tumeweza kuwasaidia wahitaji 10. Kuna walemavu, wazee, tumeweza kuwapa msaada kidogo. Tunaamini Mungu atazidi kutubariki zaidi, hasa kwa hichi tulichokitoa. Asante sana.
Kwa jina naitwa Maua Jumanne, ni mjumbe wa kikundi cha Umoja ni Nguvu. Leo tuko hapa tunasherehekea kutimiza miaka 2 ya kikundi chetu. Pia ni kwa ajili ya Kufanikisha zoezi letu ambalo kwa mwaka huu tumepanga kugusa jamii. Jamii tuliyoigusa ni watu ambao wasiojiweza. Kwa hiyo tumejitahidi kutoa tulichokuwa nacho kwa watu wasiojiweza. Tumeanza na mtaa wetu, pia kikundi chetu tumeanza mwaka jana. Mwaka jana kwa sababu tulikuwa tumeanza, kwa hiyo tulianza tuna uchache wa kumuita mgeni rasmi ambaye alikuwa Mambo Sasa, lakini mwaka huu tumejitahidi ku move kidogo. Kwa kugusa jamii zaidi, kwenda hospitalini kufanya usafi na kushirikiana kazi mbalimbali za hospitali. Pia tumegusa jamii kwa kutoa vitu tulivyojaliwa kwa mwaka huu, na pia tunatumaini kwa mwaka ujao tutafanya kikubwa zaidi ya hiki tulichokifanya, kwa sababu hii pia ni hatua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia kikundi cha Umoja ni Nguvu, milango iko wazi, tunaomba watu wanachama ambao wameguswa na kikundi chetu tunawakaribisha. Pia wadhamini kwa ajili ya kikundi chetu, kwa sababu tuna changamoto mbalimbali, tuna changamoto ya ofisi, tuna changamoto ya miradi ambayo itaenda kugusa jamii, mfano kama maturubai, viti. Tuna viti tayari, lakini ikiwa na maturubai itakuwa vizuri zaidi. Tukienda kwenye matukio inakuwa tuko full package nzima. Pia tunaomba wadhamini kwa ajili ya kikundi chetu kiendelee kuwa mbele. Hatutamani kuishia hapa, kwenda tuko ni hospitali hizi ambayo dispensary, tunatamani twende Muhimbili, twende sehemu nyingine zote. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameguswa na kitu tulichokifanya leo, tunaomba ajitokeze kwa ajili ya kutoa msaada kwa ajili ya kikundi chetu. Ukitusaidia sisi, umesaidia jamii, kwa sababu sisi tunaenda, lengo letu ni kugusa jamii. Yaani mwisho wa siku tuguse jamii kubwa. Leo tumeanza na watu 10, lakini tunatamani tuguse watu 20 na kuendelea. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali, tunaomba viongozi wa serikali, vyombo vya habari kama hivi, tumefurahi mmekuja. Tunaomba muendelee kusupport kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kumove. Kila kitu kinawezekana, yani kwenye jamii kila kitu kinawezekana. Tunaamini pia na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine watusupport kwa namna yote ile, kutugea nguvu ili na sisi tuendelee kupiga hatua kwa ajili ya jamii. Yeye wao viongozi wako mbali, huenda hawawezi kuwafikia watu, lakini sisi tunaweza kuwafikia. Tumeanza na jamii iliyotuzunguka, lakini tunatamani tuende kwa wengine zaidi. Kwa hiyo kama leo tuko hapa tuna enjoy kwa kweli, na watu tunaamini wamefurahi pia. Uhitaji uko mwingi, lakini kwa hiki tulichokitoa ni kikubwa, lakini pia sio kikubwa sana kwa jamii iliyotuzunguka. Tumegusa watu 10, ila kuna watu wengi sana ambao wametuzunguka. Kwa hiyo tunaomba support kutoka nje, support kwenye kikundi chetu ili tuweze kupiga hatua mbele zaidi. Kwa umoja wetu tunaamini tutafika. Asanteni sana vyombo vya habari na vingine pia tunawaalika mje katika kikundi chetu cha Umoja ni Nguvu. Mkitugusa sisi na sisi ni kwamba mmegusa jamii, na sisi kwa sababu tunaenda kugusa jamii kubwa zaidi. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.